Ikiwa ni wiki ya kuadhimisha afya ya akili. Katika kuadhimisha wiki hiyo huko kaunti ya Kakamega, muuguzi wa afya ya akili Maryangela Mabuka alisema watu wengi katika eneo hilo hawafahamu kuweko kwa kitengo cha kushughulikia afya ya akili katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega.
We've come to realize that most people, even they don't know if we have a psychiatric unit in Kakamega. So when we have this mental board, it can help at least to facilitate even other communities, like even other hospitals in the peripheral areas, so that they can know we have a mental unit.
Naye Catherine Nasimiyu, muuguzi wa afya ya akili katika hospitali ya rufaa ya Kakamega, alisema kuna haja ya kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya ya nyanjani ili kuhamasisha wananchi jinsi ya kushughulikia afya ya akili.
That's if it can be only possible if we train the community health volunteers on mental health so they can be able to identify. At the same time, that's okay, community volunteers are tier 1, and then level 2 and 3 and 4 can also offer mental health services if the staffs can be trained on the same and managed instead of centralizing all services at Kakamega Referral Hospital.
Mabuka aliendelea kusema kwamba ni muhimu kubuni bodi ya afya ya akili ili kutoa ufahamu kwa umma jinsi ya kutambua, kudhibiti na kuwezesha mafunzo ya nasaha kwa umma kuhusu kuepuka matatizo ya akili.
In Kakamega County, what we are lacking is mental health board, because if you have a board in the county, it can facilitate these mental issues.
Nasimiyu aliongeza kuwa wana mipango mahususi ya kutoa hamasisho ya afya ya akili huku wakitaka watengewe bajeti kutoka kwa serikali ya kaunti na washikadau wengine.
We are asking if we can get assistance whereby you can, if somebody has a mental issue, can get attention at the first site. That's if it can be only possible if we train the community health volunteers on mental health so they can be able to identify.
Hospitali ya rufaa ya Kakamega ina kitengo cha afya ya akili kinachoshughulikia wakazi wa kaunti ya Siaya, Bungoma na Trans Nzoia na kaunti ya Kakamega. Eunice Cheruiyot, Undugu TV.